Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Leo nataka tuchape mtoto kuni, mtoto alimwe kuni mpaka miguu zina vibrate tu. Mtoto anapigishwa kuni mpaka mwenyewe ana confess hajawahi pigwa kuni hiyo design, hajawahi lambwa hiyo design. Yani anataka tu kuwa unataka tu unamchezea tu, yani unampiga tu miti mpaka mtoto mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye anakuwa akitaka tu kila wakati, anakuwa anaitaka. Lakini kabla tuendelee, lalala, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Ndio nikiupload another video, unakuwa among us the first people to be notified. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu mazee. Hii kitu isikue, yani uchafu usikue kizingiti cha utamu. Harufu isikue kisababu cha switch off. Tunaanza pale kwa bafu, tukiwa wawili tunaingia kule kwa bafu, tunafanya usafi. Tukitoka kule kwa bafu tunakuja kama tunadarana, tunafanyiana midaro mpaka yani kabla mfike pale kwa bed, mtoto ashaanza kuchemuka, kuni ishaanza kuitisha. Na akuwe yule dem ambaye anaelewa hii maneno, yule dem ambaye hapatii kuzubaa chance bana, ako active. Unamgusa nunu, anakugusa kuni, unacheza na nyonyo yake, anacheza na balls zako. Yani ni kupasha kupashana, anakupasha unampasha. Mweke pale kwa bed, cheza ile rough kidogo, lakini make sure ile bed yako ni ile bed yenye iko na mattress iko poa, kila kitu kiko poa, hakuna mahali penye atajigonga, na mahali unamsukuma unahakikisha ako safe. So unampush back, unamweka pale, alafu unamwangalia, unamwambia baby, ni mimi na wewe, relax, nataka nikupe mahanja, nataka nikupe raha, hadi wewe mwenyewe, yani hadi wewe mwenyewe useme yes daddy, unanisalute, unaniambia ni wewe tu. Bro, kama kuna kitu ambacho unahisi kinaweza sababisha ama kinaweza fanya distraction, yani kikakudistract, yani kikaabstract, yani kikaleta msuko msuko wakati mnachapana kuni, do away with it. Kama kwa mfano, kama ni simu, zima, hata usiweke vibration, zima. Kama kuna mahali kwa dirisha unaona kuna mtu atatuchungulia, weka pasia, funika vizuri. Kama ni mlango, weka lock vizuri. Yani ni nyinyi watu wawili pale ndani, ni kupeana raha. Washa redio, music ya chini, eh? Ndio mama akitoa sauti ikuwe inapotelea pale kwa ile music. Alafu na switch off the ile light ambayo iko mwangaza sana, alafu washa ile yenye iko dim. Ndio unaona vitu vizuri, lakini ikuwe iko romantic, blue light, orange, vitu kama hizo, eh? Pana red, red inakaa ya mademon demon, blue, orange, hii kitu yenye inamulika, unaona hii ndio nunu, ehe, hii ni tamu, ehe. Ukimwangalia hivi unamuona kwa macho, eh? Alafu mwendee sasa pale, eh? Mguse tena, anza kucheza na zile nipples zake, cheza na zile nyonyo, Mlambe, mwambie mtoto, I feel you baby. Chukua pillow, wekelea pale kwa mgongo wake, katikati ya mgongo, kichwa kiteremuke chini, kiuno kiteremuke chini, mgongo ubaki juu.
Kuja na huku nyuma, kuja ni kama unataka kupita katikati ya miguu yake. Weka miguu zake hapa kwa mabega yako, fungua hivi miguu, shika mguu moja huku, ingine huku, anza kucheza na ile nunu, ilambe vizuri, pitisha ulimi, mudinya na ulimi, ingiza ulimi ndani, chomoa, peleka kwa hizo lips, lamba ile kinembe, rudi ndani, dinya na ulimi, inuka, ingiza kuni, nusu, chomoa, kichwa, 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 round, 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 gusisha kwa hizo lips, toka, weka mdomo, lamba ile kitu, lamba, yani ni kama unataka umalize ile juice yenye iko pale, mumunya vizuri, miguu ziko pale kwa hewa, usizipatie chance ya kurudi chini, eh? Zishikilie huko kwa hewa, inuka juu, ingiza kuni three quarters, chezea hapo kwa three quarters, chezea hapo kwa three quarters, chomoa, rudi tena, mumunya, pitisha ulimi, ingiza ulimi ndani, dinya na ulimi, chomoa, ingiza kuni, full dose, piga kuni, piga kuni, kama hizo miguu ziko kwa hewa, piga kuni. Alafu sasa fanya ni kama unataka kuketi, ni kama unataka kupiga magoti, shika hizi miguu zake ziweke kwa pamoja hivi, zipress pamoja, ingiza kuni, anza kurub, una rub saa hiyo hiyo kuni hiyo nunu iko very tight, so unairub, unarub, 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 alafu unaichukua hizi miguu zake unaziweka hapa hivi, unafanya ni kama unataka kumlalia. Alafu sasa hii kuni unaichimba, ikienda inagusa G-spot inarudi, inakuja inagonga G-spot inarudi. Ukigonga mara tatu hivyo, dem atakojoa. Akishakojoa, ingiza kuni yote kabisa, anza kupump pump pump, alafu shika hizi miguu zake, teremusha chini, ingiza hii mikono yako chini ya kiuno chake, piga kitu, piga kitu, na unahakikisha unaisugua ndani kwa ndani. Usitumie mwili wako kumove, wacha kiuno chako kifanye kazi. Piga mtoto kuni mpaka usikie anakuambia nasikia kumwaga, mwambie mwaga. Anamwaga kitu mzito, na we bado umeshikilia tu, unaisugua, unaisugua, anamwaga, unakausha. Anamwaga round 3, unakausha. Anamwaga round 4, unakausha. Sasa hakuna ya 5 atataka. Sasa unaisugua, unasugua, unasikia anakuambia tena anataka kukojoa. Yaani anasikia kusqueak, unasugua, anakaza, unaisugua, anakaza, unaisugua, anamwaga, anakojoa. Akishakojoa sasa we ingiza kitu ndani, sugulia ndani kwa ndani kwa ndani kwa ndani, alafu mwaga kitu mzito. Na ukishamwaga usichomoe immediately, shikilia kule ndani, wacha asikie vitu vile vina flow, asikie vitu vile vina flow. Na vitu vikiflow, na wewe unaweka mdomo wako pale kwa ile nipples zake, unazimumunya kitu ikiwa iko ndani, alafu unaendelea kupump slow, una pump slow, una pump slow, alafu unachomoa. Ukichomoa pangusa vizuri, Alafu shika huu mguu wake mmoja, lala nayo, hii ingine wachilia, ingiza kitu, piga kitu, piga kitu, piga kitu mpaka usikie imekauka. Ikisha kauka, weka mdomo pale kwa zile nipples, mumunya ukisugua kitu, mumunya ukisugua kitu, alafu badilisha huu mguu mwingine, regesha ingine chini, chukua ingine, inuka nayo, piga kitu, piga kitu, piga kitu, wacha mtoto amwage, alafu mwaga round 2. Wachilie hizo miguu, alafu chomoka, keti kando, alafu uone vile mtoto miguu zina vibrate tu, mpaka kuna yule ambaye hatambui ni nini, kwa nini hizi miguu zina shake. Atakuuliza, ninasikia miguu zina shake, kwa nini miguu zangu zina shake? Namwambia enda kwa bafu ujioshe, utasikia sawa. Hata kuinuka kukanyaga mguu chini, miguu inafanya tu trrr, anarudi anaketi.
Hivyo ndo njia ya yani hiyo ndo njia ya kuvibratisha mtoto mguu. Ikiwa pale kwa hewa unacheki tu, yani mtoto mpaka na kuheshimia, anajua this is the big daddy. Kwani iko nini?